Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine ambaye Bwana umetupa. Tazama tuko mbele zako tena. Nami nakusalimu ndugu yangu msikilizaji wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tafakari ya leo iko katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ni ule wa kwanza. Biblia inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Na tuogope asije mmoja wenu akaonekana tumeikosa. Asije akaonekana ameikosa ahadi ya kuingia katika raha ya milele, raha yake yeye Bwana. Kila mmoja awe mwangalifu na kuangalia asije akaikosa. Hii tunaangaliaje, tunakuwaje waangalifu kutokuikosa raha hiyo? Tunakuwa waangalifu kutokuikosa raha hiyo kutokana na aina ya maisha tunayoishi hapa duniani. Hofu ya Mungu inatakiwa ikae ndani yetu ili ilete badiliko katika maisha yetu, kuonekana tofauti na jinsi ambavyo ulimwengu unavyokwenda. Kuna vitu ninavitazama, ninatafakari. Kuna vitu nilikuwa naona, nikawa natafakari, nikasema kuna wapi kwengine pa kushika ama pa kugusa hapa duniani? Maana kila ukitazama unaona kwamba shetani amegusa kila mahali, ameshika kila mahali. Sisi tumebaki na nini? Alafu leo sisi ambaye ni wana wa Mungu tuliookoka hatujishiki sawa na Kristo. Shetani amekamata ulimwengu mzima, kila kitu ameweka mkono wake hapo. Wewe unaangalia kitu hivi unafikiria kwamba unakiona hapo juu tu kwa sababu unakiona. Ukitembea kule ndani kutafuta chimbuko lake unamkuta shetani huko, ndio mwanzilishi. Sasa nikasema ni nini sasa ambacho tumebaki nacho duniani? Ni Yesu. Tuwe waangalifu katika njia zetu, tuwe waangalifu katika yale tunayoyanena, tuwe waangalifu katika yale tunayoshiriki, tuwe waangalifu na yule unayeshiriki naye, maana hana alama kwenye mwili wa kukuonyesha kwamba huyu ametoka wapi, ni wanani. Unaweza ukashangaa kabla hujaelewa nini kinaendelea, ukajikuta umetumbukia. Ndivyo watu wanavyotumbukia kwa adui, wanatumbukia kwenye mikono ya shetani. Msemo mmoja wakasema hao ambao wameshatumbukia huko, na sio kwamba wametumbukia bila kujua, ambao ndio wenyeji niseme. Akasema sio kwamba tunawatafuta, tunawamiliki. Sasa hilo kauli ina maana gani? Tunawamiliki wote. Kumiliki manake ni mali yake. Ni mali yake. Ni kama vile watu tuliookoka asilimia kadhaa tunamilikiwa na shetani bila sisi kujua, kutokana na aina ya maisha tunaoishi. Tusiwe watu wa kwenda kwenda ovyo kila mahali na kuona hiki na kile na kuona hiki kinafaa. Kabla hujajiingiza katika kitu chochote, tafakari, fuatilia, chunguza. Ni heri kuchelewa kuliko kutokufika. Afadhali uchelewe, ukiweka ile unasema una pause, uone kama hichi kitu kina namna gani. Hiyo mitego iko mingi, naionaga hata na kwangu inakuja. Unafika mahali lakini unaona nasikia tu Roho wa Mungu kwa sauti nyembamba ya mbali anakuambia subiri. Wakati mwingine unakuwa tayari ushatumbukiza mguu mmoja, lakini unasikia unarudishwa. Usikimbilie kila kitu. Usikimbilie kila kitu. Usikimbilie kila kitu. Bali tuwe waangalifu tusije tukaikosa raha ile. Hivi kweli mimi namsihi Mungu katika kuishi kwetu tusipate hasara ya uzima. Kosa kila kitu duniani, lakini usikose uzima. Ndio hapa anasema asije akaikosa mtu, asije katokea mtu akaikosa, asije akaonekana mtu ameikosa.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Maonyo hayakuwafaa wao, kwa sababu waliyasikia wakayapuuza, wakaona mambo ya dunia ni sawa, tena wakalalisha kabisa. Nikisema mambo ya dunia, mwenendo, mtu akaona kwamba kwani hii ina shida gani? Ina shida gani? Nyi msiende ndani sana mkajifanya kama vile nyinyi ndio mmeokoka sana. Hapana. Hapana. Shetani amekamata. Shetani amekamata kila mahali. Kila step unaokanyaga uwe mwangalifu. Unaweza ukatumbukia kwenye shimo bila kujua na ukashindwa kutoka. Hebu yafungue macho ya pili ya rohoni sasa. Usitembee kwa kutazama na macho ya damu na nyama, maana kila mahali unapofikiria ni sawa, mkono wa shetani umeshafika hapo pia. Wakati ulikuwa umelala alikuwa anapanda magugu. Ulipoamka wewe asubuhi umekuta magugu yameota na ngano yamefanana, vitu vimefanana mpaka vinaonekana kwamba kwani kuna shida gani kwa hiki? Kwa nini? Kwa sababu imefanana, lakini ni magugu. Fungua macho ya pili uweze kuona. Hii ni tafakari yetu ya leo, na tufungue macho tuone yale yanayotuzunguka na yale yanayotukabili ili tujue namna ya kuyakabili. Wacha tuombe. Bwana atupe macho ya kuona. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, tuko mbele zako. Tumetembea kama vipofu katika wokovu na mara nyingi tumejikuta tukitumbukia, lakini leo tuko mbele zako, tunakusihi kwa rehema zako Baba, ukatufungue macho tukayaone yale ambayo tukaone kushindwa kwetu kwanza, hata ndipo tuweze kuona yale ambayo yamekuwa yakisababisha tushindwe, na ndiposa tuweze kuona ushindi ambaye Bwana umetuwekea, tuweze kutembea katika huo. Tunatamani kufika, tunatamani kusogea. Neema yako ikatutoshe na kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo tunaiweka wakfu mikononi mwako Bwana, ukatutendee pamoja na familia zetu, na ukatulinde, ukatufanikishe, ukatuwezeshe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Mungu atubariki.